Wananchi wa jimbo la Iringa mjini tunakwenda kumpumzisha Nyalusi. Jimbo la Iringa mjini tunakwenda kumlaza Nyalusi. Bawacha wanalia, Bavicha wanalia, Bazecha wanalia, jimbo la Iringa mjini tunalia. Hakika ni pengo. Nyalusi umetuuma, tunakwenda kukupumzisha baba. Upumzike mwenyekiti wetu, upumzike kiongozi wetu, upumzike mwalimu wetu wa siasa. Hakika jimbo la Iringa mjini tumeumia. Hakika jimbo la Iringa mjini tumeumia. Baba yetu pumzika, kaka yetu pumzika, kipenzi chetu pumzika, Baba Glory pumzika, mume wa Viki pumzika, kaka Nyalusi pumzika. Ndivyo tunavyokuja kumpumzisha kaka yetu kipenzi Nyalusi. Huyu si Nyalusi tu, alikuwa mwenyekiti wa jimbo la Iringa mjini. Jimbo la Iringa mjini ndiye mwenyekiti wetu. Amekuwa diwani kwa vipindi visivyopungua miaka 10 katika kata yake ya Mivinjeni. Hili ni pigo kwa jimbo la Iringa mjini, hili ni pigo kwa mkoa wa Iringa mjini, hili ni pigo kwa Chadema. Hakika Chadema tumeumia, hakika Chadema tumepata pigo, hakika wananchi wamepata pigo. Asanteni watumishi wa Mungu, asanteni wapendwa, upendo wenu tunauona. Huu upendo mnaoonyesha juu ya Nyalusi ni upendo wa agape. Endeleeni kuwa na upendo huu. Umati huu mnaouona sio Chadema tu, ni vyama mbalimbali, kwa sababu Chadema amekuwa, Nyalusi amekuwa akiishi na watu mbalimbali. Tuungane kwa pamoja, tumpumzishe kiongozi wetu. Hakika vita umevipiga na mwendo umeumaliza. Asante.
Ndugu waombolezaji, tunaomba mwache kukatiza ili eneo la njia ili viongozi wetu wa Masa waweze kuleta mwili wa mheshimiwa mwenyekiti wetu Frank John Nyalusi. Tunaomba mwache kukatiza kwenye hii njia ya katikati, tunawaomba wapendwa. Frank John Nyalusi ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa CHADEMA jimbo la Iringa mjini, lakini pia aliwahi kuwa diwani kata ya Mivinjeni kwa kipindi cha miaka 10. Kaka Nyalusi alikuwa mpendwa wa kila mtu. Kaka Nyalusi alikuwa mpenda haki. Hivi ndivyo hamasa wanavyotoa heshima zao kwa Mheshimiwa Frank John Nyalusi. Hakika tutakukumbuka daima Mheshimiwa Frank John Nyalusi kwa ile mbegu yako ya upendo uliopanda mioyoni mwetu. Ulitufundisha ujasiri, hakika tutakuwa majasiri mpaka mwisho. Katika msafara huu tupo na viongozi wa kitaifa. Namuona Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Amani Golugwa, namuona Mheshimiwa Rose Mayemba, namuona Mheshimiwa Nector Kitiga. Tupo na mjumbe wa kamati kuu Rose Mayemba, tupo na mjumbe wa kamati kuu Nector Kitiga. Jackson Mnyawami yuko mahali hapa, Patrick Sosopi yuko mahali hapa, mwenyekiti wa BAVICHA kanda Victor Bareke yuko mahali hapa. Tuna viongozi wengi mbalimbali wako maeneo ya hapa.
Viongozi wote tunaona wanaendelea kusogea, lakini tunaona viongozi mbalimbali, tunaona viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini tunaona viongozi pia wa Chama cha Mapinduzi. Tunamuona Mheshimiwa Ngajilo akiongozana na viongozi wenzake. Huu ni msiba wa chama, lakini watu wote tumefiwa. CCM amefiwa, Chadema tumefiwa, kwa sababu Nyalusi ni mtu wa wote. Hivyo basi tuungane kwa pamoja kuweza kuomboleza msiba huu. Tuwakaribishe watu wote, tunaona wote wanaendelea kuingia. Ndio.
Lakini tuko live kupitia Matukio Daima. Kwa wale ambao wapo nje na Iringa mjini, unaweza kuambia ukatufuatilia live kupitia Matukio Daima, wote tukaungana katika kumwaga Mheshimiwa Frank John Nyalusi.
Yanapoonekana hayaendi.
Basi nafasi tulionayo ni kuanza ibada ya kumwombea ndugu yetu kwa hapa makaburini. Niwaalike wote katika nafasi hii. Milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Tuombe. E Mungu, twakuomba ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Sisi tunaozika leo mwili wa mpendwa wetu Frank katika kaburi hili, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Pumziko la milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tutaitikia twakuomba utusikie. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. Tuombe. Uzipokee kazi zao njema. Tuombe. Tuwaombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombe. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Tuombe. Tuombe. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho, astarehe kwa amani. Frank, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo, upumzike kwa amani. Mpe Bwana raha ya milele, astarehe kwa amani. Basi tunarudisha utaratibu kwa ajili ya kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini. Karibuni kati ya utaratibu mlioupanga.
Ona ndugu zako wote wanalia, hata wanachama wote wanalia juu yako. Pole familia ya kina Nyalusi pamoja na ndugu wa tukio hili, hey, tunawaombea
Wakati tunaendelea kuomboleza, tuombe pia wanakwaya tuweze kuimba nyimbo ili basi tuomboleze kwa pamoja kwa njia ya nyimbo. Karibuni wanakwaya popote tulipo kwa ajili ya kuendelea kuimba na kuomboleza pamoja. Karibuni.
Mbinguni, mbinguni kwa na Yesu niko hazina yetu. Malaika nipelekeni. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Halo, halo, halo. Halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hatua inayofuata ni ya kushusha jeneza, na nitaomba tuliosimama hapa kwangu tujitupishe kidogo ili familia wapate nafasi hata kupunga mkono, na watu wote tutapata fursa ya kumpungia mkono wakati jeneza linashushwa. Na naomba hiyo hatua ianze na wale ndugu wa marehemu wale watakuwa na uwezo wa kusimama kwa ajili ya kumpungia mkono mpendwa wao katika safari yake ya milele. Na naomba wale msaidie mke na watoto waje hapa kwa ajili ya naomba msaidie mke na watoto wasogea. Wakati naomba naibu katibu mkuu utasogea kwa ajili ya kuaga wakati kwa niaba ya chama wakati wa naomba msaidieni mke wa marehemu, msaidieni. Wamama naomba msaidie. Bawacha mpo wapi? Naomba msaidieni ili aweze kushuhudia wakati wa ushushaji wa jeneza. Zoezi la kushusha linaweza kuanza. Zoezi la kushusha jeneza la mpendwa wetu Mheshimiwa Frank Nyalusi limeanza.
Na panaidi mbele ya Mungu CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. Hapanaidi mbele ya Mungu CHADEMA nitakulinda. Na panaidi mbele ya Mungu CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. Acha. Unajua. Basi.
Mbinguni Baba kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni Baba kuna makao.
Baada ya zoezi la kushusha jeneza kukamilika, naomba tuwasaidie ndugu waweze kurudi, na waheshimiwa viongozi tunaomba turudi kwenye viti vyetu.
Tutaimba imba. Mbinguni Baba kuna makao mazuri sana.
Naombeni BAWACHA tusaidieni. Naomba mwasaidie ndugu waweze kurudi.
Tutaimba imba.
Naomba
Pendo Chadema, pendo Chadema, pendo, upendo tutaupata wapi? Pendo, upendo tutaupata wapi? Pendo Chadema, pendo Chadema, pendo Chadema, pendo Chadema. Peoples, peoples, no reform, no reform. Nyalusi, tulikupenda, tunakupenda na tazidi kukupenda.
naomba tuliosogea karibu na kaburi tupungue, turudi nyuma.
Nyalusi, kupenda, tunakupenda na tazidi.
Naomba turudi nyuma. Turudi nyuma.
Nyalusi, tunakupenda na tazidi.
Tunaomba tupungue kabisa hapa ndani ili na waliopo nje kabisa waweze kuona.
No reform, no reform. Heri kung'ang'ania Chadema, heri kung'ang'ania Chadema. Oh Chadema, Chadema bila kujali. Wakikupiga wewe ng'ang'ana, wakikusema.
Hatua inayofuata ni ya ndugu wa karibu kuweka udongo. Wakati yule wa mataji ajiandae pamoja na orodha ya watu watakaoweka mataji, alete hiyo orodha.
Raha ya milele mpe Bwana, astarehe kwa amani. Wewe ni mavumbi, umerudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Wewe ni mavumbi, umerudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Basi tuombe kadri ya utaratibu wa familia mlivyopanga, tuweke mchanga kwa wawakilishi kwa ajili ya buriani. Basi karibu kiongozi.
Naomba zoezi la kuweka mchanga tuanze na ndugu wa marehemu. Naomba msaidieni mfiwa pamoja na bibi waweze kuja pamoja na watoto. Naomba mwasaidie pamoja na watoto, bibi na mjane waje waweke mchanga. Tunaomba mwasaidie ndugu wa marehemu. Baada ya hapo, nitaomba kwa niaba ya chama Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Lozi na wale viongozi wa kanda wawakilishe viongozi wa Chadema. Naomba tusaidie bibi jamani, tunaomba tumsaidie bibi. Tumsaidie bibi jamani. Naomba kuna wenzetu na ndugu zetu wa CCM kwenye zoezi kwenye uwekaji mchanga, naomba wawakilishi. Katibu wa wilaya nimeambiwa yupo hapa. Makoba, Chama cha Mapinduzi kuweka mchanga.
Ile mipango tu kanga imezima kwako Sawa, ila nabaki peke yangu, nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu, hapana.
No. Tukifanikiwa kuweka, naomba tuwapishe watu wengine ili waweze kupata fursa ya kuweka.
Kazi yako haina
Naomba tuachane nafasi.
na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Zoezi la kuweka mchanga linafika tamati. Naomba mliopo hapa muongeze spidi ili tuweze kumaliza. Naomba tuongeze spidi kidogo. Inatosha, inatosha, inatosha. Naomba katikista uendelee. Naomba mafundi, naomba tuanze kuweka hapa juu. Wakati huo ile orodha ya mataji naiomba, orodha ya mataji. Mafundi, twende haraka haraka. Wa kwanza atakuwa ni mke wa marehemu, wa pili watakuwa ni wazazi wa marehemu, namba tatu watakuwa ni watoto wa marehemu, namba nne ni bibi wa marehemu, namba tano ni dada wa marehemu wakiongozwa na Happy, namba sita ni baba wadogo wakiongozwa na Makaniki, namba saba ni wajomba wakiongozwa na Bata, namba nane ni mama wadogo na ndugu wote na ndugu zao, namba tisa mama wakubwa na ndugu zao wote, namba 10 Mheshimiwa Peter Msigwa, namba 11 viongozi wa CCM wakiongozwa na katibu wa wilaya, namba 12 kamati tendaji ya jimbo la Iringa mjini, namba 13 kamati tendaji ya jimbo la Mafinga mjini, namba 14 kamati tendaji ya jimbo la Kilolo, namba 15 kamati tendaji ya Kalenga, namba 16 Isimani, namba 16 viongozi wa mkoa wa Iringa, namba 18 viongozi wa Bavicha Taifa, na namba 19 atakuwa naibu katibu mkuu wa chama taifa, namba 20 itakuwa Chadema Chengula familia, namba 21 wachimba makaburi, namba 22 majirani, namba 23 jumuiya pamoja na viongozi wa dini. Hata kama kuna mtu ana taji lake alete jina lake kabla tujamaliza tuweze. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimkaribishe katikista ili amalize ibada ili tuanze kuanza na hiyo, tumalize na zoezi la kuweka mataji. Karibu sana. Naomba watu tupungue hapa juu jamani. Hatuna sababu ya kuwepo hapa wote hapa. Waliopo nyuma wanataka kuona.
Naombeni ya tupungue hapa ndani ili tutoe fursa kwa watu ambao pia wapo nje ya huu uzio waweze kuona. Na kama inawezekana mtakao kuwepo hapa ndani hata mkae ili wa nyuma yenu waweze kuona kinachoendelea ndani. Kila mmoja amekuja kushiriki mazishi ya kumzika Mheshimiwa Nyalusi.
Basi naomba tuendelee na ibada.
Naomba nyinyi mlio kama mnaweza kukaa chini, mkae chini, tutoe fursa kwa wenzetu ambao kila mmoja amekuja kumsindikiza Nyalusi. Kama huwezi kukaa chini, uende nyuma. Tuwape fursa kila mmoja aliyekuja hapa amekuja kwenye kushiriki msiba. Katikisa karibu.
Raha ya milele mpe Bwana, astarehe kwa amani. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tumeuweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake, na mwili wake aufufue siku ya mwisho, astarehe kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Frenki uandikwe ishara ya mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Basi baada ya hatua hii, hatua inayofuata tutakuwa na utaratibu wa kuweka au kutoa sadaka kwa ajili ya kumwombea misa. Basi karibuni popote pale kwa ajili ya zoezi hili, ili tuende na muda pia. Karibuni. Naomba viongozi wa jumuiya waingie ndani hapa.
Wakati Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kwanza watoto wa marehemu naomba mje mwende tatu. Wakati naomba msaidie bibi. Dada wa marehemu naomba mjiandae mwanze kuja. Dada wa marehemu, dada na wadogo zake wa kike wa marehemu naomba msogee. Kaka na wadogo zake wakiongozwa na Amani Swale, Naomba kwenye orodha ya kuweka mataji, mje kwa ajili ya kuweka mataji. Naomba wajomba wakiongozwa na Mbata, wajomba wakiongozwa na Mbata, naomba tu angalau tusaidiane jamani, ili tuweze tusaidiane kwa wajomba wakiongozwa na Mbata wajiandae wakwe wa marehemu, wakwe wa marehemu, mama wadogo wa marehemu, mama wadogo wa marehemu, wakwe, mama wadogo wa marehemu, shemeji wa marehemu, mashemeji wa marehemu, mama wakubwa marehemu kama wapo, hawapo. Mheshimiwa Peter Msigwa atawakilishwa na Allen Kilewela. Allen, Mheshimiwa Peter Msigwa atawakilishwa na Allen Kilewela. Viongozi wa CCM wakiongozwa na katibu wa wilaya, tunaomba kwa ajili ya kuweka taji. Viongozi wa CCM wakiongozwa na katibu wa wilaya. Kamati tendaji ya jimbo la Iringa mjini, nyinyi sasa haraka haraka kidogo. Kamati tendaji ya Mafinga mjini mjiandae. Kamati tendaji ya Isimani, Kalenga, Chadema mkoa wa Njombe mjiandae. Isimani, Kalenga, Chadema mkoa wa Njombe, Chadema jimbo la Mbarali, Kilolo. Hii tunaomba muongeze spidi, muongeze spidi. Jamani, naomba haraka haraka, haraka haraka, sisi ni makamanda kwa hiyo weka taji ondoka, weka taji ondoka, rudi ulipokaa. Weka taji rudi ulipokaa. Mataji hamna. Makamanda inatosha, waliowakilisha wanatosha. Waliowakilisha wanatosha, wanatosha. Wengine turudi tulikokaa ili tuweze kuwapa fursa watu wengine pia. Inatosha. Viongozi wa mkoa wakiongozwa na katibu wa mkoa. Viongozi wa mkoa wa chama wakiongozwa na katibu wa mkoa. Kurujira. Mwenyekiti wa vijana mkoa nilimwona hapa. Mama Mkono. Wote watatu wako hapa. Viongozi wa Baraza Taifa wakiongozwa na Kitiga na Bavicha Kanda na Bawacha Kanda vile vile wako hapa. Tunaomba muongoze hiyo timu ya kuweka mataji. Baraza la wazee kanda, mwenyekiti wa baraza la wazee kanda nimekuona hapa. Familia ya Chengula wakili, familia ya Chengula wakili, familia ya Chengula wakili. Walioshiriki kuchimba makaburi, wachimba makaburi tunaomba hapa. Majirani wa marehemu, wanajumuiya, marafiki wa marehemu wakiongozwa na Costa Hamasa, marafiki wa marehemu wakiongozwa na Costa Hamasa. Askofu Mtui, naomba Askofu Mtui ajiandae. Hamasa, harakisheni utaratibu wenu, harakisheni, harakisheni. Askofu Mtui, mwenyekiti wa mtaa, kwa niaba ya wanamtaa wote, mwenyekiti wa mtaa. Jamani, mwenyekiti wa mtaa mahali popote alipo, naomba mpe njia aje. Mzee. Mamea wastaafu, naomba tusikilizane makamanda, naomba tusikilizane. Mamea wastaafu, mzee Mwamwindi utawaongoza mamea wastaafu, Mheshimiwa Kimbe, Mheshimiwa Ngwada, mamea wastaafu wote watatu. Watatu. Hao walifanya, naomba washike pamoja, itakuwa vizuri zaidi wakishika kwa pamoja. Hawa wote wamefanya kazi na Mheshimiwa Nyalusi akiwa diwani. Naibu katibu mkuu ataongozana na Mheshimiwa Lienda na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Rose Maemba. Na naomba mtu wa mwisho ni katekista. Mtu wa mwisho ni katekista.
Basi niombe makatekista ambao tumeshiriki katika ibada hii, basi wafike tuweke taji kwa pamoja.
Peoples! Na naomba tusikilizane, tuko nje ya muda sana. Naomba tusikilizane na naomba tuiane radhi kwa wale ambao hawatapata fursa ya kutoa salamu hapa.